Mimi ni Rafael Jonas Gabi, ni mwenyekiti wa kitongoji cha Mtima. Tumekuja kwenye shughuli za maendeleo, tuko kusogeza mawe karibu na jengo la madarasa tunalotaka kujenga. Nawashukuru sana walimu kwa kufaulisha wanafunzi wetu wengi. Nawashukuru sana walimu kwa kazi hiyo, ndio maana tuko kikazi, tumejituma na sisi kufanya kazi.
Naitwa Ali Karinga, ni fundi wa jengo hili, lakini kwa upande wa changamoto ya kazi ni kawaida kwa kila binadamu kuwe na majukumu ya changamoto. Pia ushirikiano wa kati ya viongozi na wananchi kufanya maendeleo, kwa kweli wako vizuri. Wananchi wanapohamasishwa na viongozi wanaamka vizuri, wanatii, wanafanya kazi. Pia na viongozi wetu tunawashukuru kwa sababu wanahamasisha vizuri. Na jambo la msingi sana nachowashukuru viongozi wetu, wanashirikisha kwanza. Wanaposhirikisha wananchi wanaunga. Mi naona kwa upande wa muda sio tatizo sana, ila kama vifaa vitakuwepo kwa muda mwafaka, madarasa yanapofunguliwa tarehe 7 yanaweza kawa yamekamilika, yamekuwa tayari.
Mimi kwa jina naitwa Queen Rungwe kutoka kijiji cha Mtima, kata ya Mbebe. Tunachangia kwa nguvu kazi yetu kama wananchi kujenga, kusogeza. Sasa tulikuwa tunaomba msaada, hata serikali pia inaweza katuunga mkono kwa kutusaidia ili tuweze kushirikiana kwa pamoja kuweza kujenga. Tunajitahidi, ndio maana tunaomba hata huo msaada kwamba tushirikiane tuwe pamoja, hata serikali iweze kutuunga mkono.
Mimi naitwa Neema Mgala. Chetu sisi wana Mtima ni barabara. Watashindwa kupita barabarani kwa sababu saizi barabara imeharibika. Ukiangalia saizi ni kipindi cha mvua. Tunaomba serikali mtusaidie.
Mimi Godfrey Muhondia ni mkazi wa Mtima. Kilio chetu ni barabara ya kwenda Mtima. Barabara haipitiki kwa kipindi cha mvua kama sasa. Kwa hiyo tunaomba serikali itusaidie.
Yangu ni Andrea Chagi Karinga, diwani wa kata Mbebe. Kama mlivyoona wananchi wakilalamika mahali hapa kulingana na changamoto zilizopo ndani ya kata yangu. Hawa ni wananchi waliotokea kijiji cha Mtima. Ukiangalia barabara kutoka Mapogoro kwenda Mtima haipitiki kabisa, imekata, hata pikipiki zinashindwa kutembea. Changamoto hii ni kubwa, itaathiri sana kwa watoto watakaoanza kuja tena baada ya shule kuanza tarehe 7. Na wasiwasi kwamba kuna watoto wataotokea kijiji cha Mtima hawatapita kuja sekondari pindi mvua itakapokuwa inanyesha. Ningeomba sana wadau au wahusika wa kitengo kinachohusiana na barabara watusaidie sana, kwa maana ya kwamba waweze kutengeneza ile barabara ili iweze kupitika kwa wanafunzi kutoka kijiji jirani cha Mtima. Madarasa yetu haya mawili tuko kasi na wananchi ni wanaitikia, na mimi nafurahi kwa sababu tunapoongea na wananchi wanakuwa wepesi kuitikia kuja kufanya maendeleo. Lakini tusiye tukafanya maendeleo ya kujenga madarasa, barabara ikawa ndo kikawa nani kipingamizi kikubwa cha watoto kutokuja kufika kusoma hapa shuleni. Niombe sana kwa wahusika wakubwa wa ujenzi wa barabara waweze kutuondolea ile changamoto ya barabara kutoka Mapogoro kwenda Mtima.
Naitwa Lugano Mwambingu, ndio meneja wa TARURA halmashauri ya wilaya Ileje. Kwa habari ya barabara ya Mapogoro Mtima, Mapogoro Mtima ni barabara ambayo pia ina umuhimu wake kwa sababu mbele kule kuna watu, kuna kilimo, watu wanalima mpunga, lakini pia kuna shule, na kimsingi haiko vizuri kama ulivyoiona, lakini sasa hivi tupo kwenye mchakato wa namna ya kuirekebisha, na tunategemea 19-20 angalau kipande kidogo kwenye maeneo ya korofi, kwa mfano makaravati na madaraja, angalau kuirudishia kwenye hali ambayo inaweza ikawa inapitika, hasa kipindi ambacho cha mvua. Barabara ziko changamoto nyingi, ziko barabara nyingi ambazo zina changamoto, sio tu Mtima. Kama unavyofahamu Ileje na inuko na milima na mvua, hasa maeneo ya kule Mondali, ambapo pia sababisha changamoto hiyo za matengenezo ya barabara kuwa na gharama kubwa. Kwa wakati mwingine unaweza kutengeneza kipande kidogo kwa pesa mingi kwa sababu ya hizo changamoto za milima na mvua. Lakini waambie watu wa Mapogoro wavute subira wakati hiyo barabara tunaifanyia kazi, pamoja na barabara nyingine, kwa mfano barabara za Ikumbilo Mlale nazo tumepita huko Mbebe Shinji tumepita Maeneo mengi tu, Ibaba, Katengele, maeneo mengi tumepita ili angalau kwa mwaka wa fedha huu unaokuja 19/20 tuweze kufanya kwa sehemu kubwa na barabara ziweze kupitika, na hilo ndio lengo la serikali kwamba TARURA tupo kwa ajili ya kuzifanya hizi barabara za vijijini ziweze kupitika ili watu waweze kupita kupata huduma, kwa maana ya kubeba mizigo, magari yapite kwa urahisi kutoka eneo moja kwenda kwenye masoko na kuziboresha hizo barabara vizuri.